Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni haki yako kufahamu kila kinachojitokeza katika ulimwengu huu tuliopo sasa. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na inakupatia haki yako ya msingi ya kuhabarika, kuburudika na kupata taarifa mbalimbali. Naam, natumai hujambo kabisa na unaendelea vema, lakini kama bado hujasubscribe na YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema zaidi ambalo unaweza ukalifanya. Najua kila mmoja anaweza akawa ameshawahi kufanya sherehe ama mbali na kuwa kuna siku kuu katika kila nchi, katika kila taifa ama kila kijiji, kitongoji ama familia, lakini kuna sherehe za mtu binafsi, familia binafsi ama eneo binafsi au hata kijiji. Sasa kila mmoja huwa anafanya sherehe kutokana na tukio fulani ama kutokana na mambo fulani yanayojitokeza katika maisha yake. Kuna watu ambao wanafanya sherehe kwa sababu anaoa, mwingine anafanya sherehe kwa sababu anaolewa, lakini kuna mwingine anafanya sherehe kwa sababu amefaulu, ama wengine kufikia hatua fulani ya mafanikio katika maisha yao, vipaimara, ubatizo na mambo mengine kama hayo. Wengine hufanya sherehe kwa kutimiza rekodi fulani kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine haikuwahi kufikishwa kabla ama hakuwahi kuifikia katika maisha yake. Sasa upande wa Kings Music, wao watakuwa kwenye sherehe kubwa sana msimu huu, hususan katika hizi siku mbili tatu, mara baada ya kufikia malengo makubwa sana, mara baada ya kufikia hatua kubwa mno kwa kaka yao CEO wao na mkurugenzi wa record label hiyo ya Kings Music Ali Salehe Kiba, mara baada ya kutimiza ama kukizi vigezo vikubwa zaidi barani Afrika. Yeye ni miongoni mwa watu ambao tuseme wameibuka kimasomaso katika mtandao mkubwa kabisa wa African Music Promotion ambao ni Promo African 24, iliyotoa listi ya album kubwa pendwa na zilizosikilizwa zaidi ndani ya Afrika na ambazo zimekuwa promoted sana katika mitandao tofauti tofauti ya uuzaji na ununuzi wa muziki nchini Afrika. Sasa top 10 album in Africa, album bora kabisa za album kwa nchi za Kiafrika, Only One King, album ya Alikiba iko katika orodha hiyo, huku namba 1 ikishikwa na Wizkid kutokana na album yake ya Made in Lagos. Huyu tunajua ni msanii kutoka Nigeria ambaye kwa namna moja ama nyingine amefanya tour kubwa sana duniani na amejulikana katika mipaka tofauti tofauti ya dunia, kajaza arena tofauti tofauti za nchini Marekani, lakini pia nchini Uingereza. Kwa ni msanii mkubwa duniani, si kwa Afrika peke yake. Namba 2 inashikwa na Fally Ipupa, huyu ni kutoka Congo, albamu yake inaitwa Tokooos 2. Huyu Fally Ipupa ukimzungumzia ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri zaidi katika nchi za Ufaransa, lakini pia Marekani na maeneo mengi ya nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa. Ni kutokana na faida ya lugha hiyo ambayo anaitumia. Tunajua kabisa Kongo kuna watu wanazungumza vema kabisa Kifaransa. Hivyo basi hii inampa njia na inampa uwanja mpana zaidi Bwana Fally Ipupa kutumbuiza maeneo mengi zaidi katika dunia, na ni msanii wa dunia pia. Namba 3 inashikwa na Joeboy Official. Huyu Joeboy bwana, huyu ni msanii kutoka Nigeria na albamu ambayo imeshika namba 3 ni SBBM, na huyu pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamejizolea umaarufu sana katika kipindi hiki, hususan katika mitandao tofauti tofauti, lakini nyimbo zake zimekuwa zikichezwa si Afrika peke yake bali ni duniani kwa ujumla. Joeboy ni miongoni mwa watu ambao pia wamefungua vema kabisa milango yao kwa Afrika. Lakini namba 4 inashikiliwa na Ari.
Ayra Starr ambaye albamu yake inaitwa 19 and Dangerous, pia ni kutoka Nigeria. Hapo utakuja kugundua Nigeria ni kwa namna gani wamefanya vizuri zaidi kuingiza albamu bora tatu kabisa, tena zote zipo kwenye top 5, huku moja ikiwa ni namba 1, ikiwepo namba 3 na namba 4, kasoro namba 2 tu pale ambapo Fally Ipupa amekuja kunyakua nafasi hiyo. Moja ni Wizkid, alafu 3 Joeboy, 4 ndo huyu Ayra Starr. Lakini namba 5 sasa inashikwa na Young Stunna. Huyu ni kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, South Africa, na albamu yake inaitwa Natumato. No Tomato. Yes, ni albamu ambayo imefanya vizuri zaidi, lakini pia huyu Young Stunna pia ni miongoni mwa wasanii ambao saizi wanajipambanua sana na kutanua milango yao ama upeo wao wa kusikilizwa katika bara la Afrika. Sasa namba 6 inakuja kushikwa na Ali Salehe Kiba, maarufu kama King Kiba ama mfalme wa Bongo Flava kwa nchini ya Tanzania kama wafuasi wake wanavyomuita. Huyu anaitwa Ali Kiba kupitia albamu yake ya Only One King, na huyu anatokea Tanzania. Ni msanii pekee wa Afrika ya Mashariki kuingia kwenye album bora kabisa zilizofuatiliwa sana Afrika, na kupitia album yake ya Only One King. Of course ni album ambayo inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri siku hadi siku. Nikukumbushe tu kwamba ukipita Apple Music mpaka sasa bado inaendelea kufanya vizuri kwenye mauzo, lakini pia ukigusa Boomplay kwa Tanzania bado ni number 1 album pale iko katika namba ile ile moja. Lakini pia namba 7 inakuja kushikwa na Ann Joyce katika album yake inaitwa Anna, na namba 8 inashikwa na Sarkodie, album yake inaitwa No Pressure. Sarkodie tunajua kabisa ni miongoni mwa rappers wakali kabisa kutoka Ghana, na ni miongoni mwa watu ambao wanatumia sana lugha ya nyumbani na mpaka ikafikia hatua kuitwa miongoni mwa watu ambao ni wana ule Africanicity ambao wanazingatia na wanapenda Uafrika. So Sarkodie yupo katika namba 8, huku 9 ikishikwa na MT ambaye album yake inaitwa Logan, na huyu ni kutoka South Africa, na 10 inafungwa na Hamaki, huyu pia nyimbo yake inaitwa Ya Fateni. Lakini kikubwa hapa ni sherehe ambayo wataifanya Kings Music mara baada ya achievement hii kubwa kabisa kwa namna moja ama nyingine. Hii ni albamu ambayo ni bora kabisa. Sasa mjadala umekuwa mkubwa sana wakisema Alikiba hajaimba Kiingereza kwenye album yake, lakini bado imekuwa ni miongoni mwa album bora 10 za Afrika huku ikishika namba 6. Vipi Harmonize anasema ameimba Kiingereza ili aweze kuifikia dunia kwa ujumla, ili tuuze mbali zaidi, inakuwaje? Sasa hapa ndipo ambapo kila mtu anapokuja na majibu yake, lakini itoshe tu kusema ni kipindi ambacho Kings Music kwa sasa wanapaswa kucelebrate, of course kusherehekea. Ni rekodi kubwa sana kuingia kwenye orodha ya album bora 10 za Afrika na bado zikafanya vizuri kabisa, ikiwa ni namba 6. Si jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa na halistahili kubezwa kabisa. So hongera Kings Music, sisi tuko nyuma yenu, lakini pia muendelee kufanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu mmeshatuahidi album nyingine mwishoni mwa, I mean ndani ya mwaka huu 2022, basi tunatarajia ubora ule ule ukiendelea. Congratulations Ali Kiba, congratulations your all team Kings Music. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza maandishi ndio subscribe, kisha kugusa alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.